Hey, hey, tena nikasikia wanaongea na Jeremy. Sasa wacha nikuelezee. Before I proceed, if you're watching this video for the first time, kindly just subscribe so that anytime I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you kwa kunifikisha 5000 and something subscribers. Continue subscribing so that hiyo jumbe inaongelelea hapa fikie watu wengi sana. Otherwise, let's proceed. Hata nimeshangaa. Sasa wacha nikuelezee my fans. Wacha nikuelezee. Unajua Anita anasema ati Wambui ameharibu ndoa yake. Wewe akili yako haiko sawa. Wambui ameharibu ndoa yako aje? Wambui hakukuja kwako akakaa na wewe chini akakwambia wewe nataka utoke hapa, uchuke virago vyako, uchuke nguo yako na mtoto yako mmoja, utoke hapa, nataka kukuona Dave. Alikwambia hivyo? Stupid. Mbafu. Did Wambui tell you like that? Wambui hakukwambia hivyo. Wewe na ujinga yako, kwa sababu wewe ni kafiri ibilishi. Hey, kwani shida yako ni nini? Ulikuwa unataka Dave asiokoe Wambui? Maybe Mungu alipanga wewe usiwezi kuwa bibi ya Dave. Mungu alipanga hivyo. Maana yake hiyo nikiona hiyo kichwa yako inakaa kama pot. Ile pot kule kwetu tunakuanga na wale watu wa kitambo kabisa walikuwa na tengeneza pot ya kuweka maji. Anaweka maji hapo kwa kona hapo kwa pot. Maji inakuwa baridi, wale wananga fridge. Anaweka maji kwa pot. Ile wakati hizi nini ya kuweka maji haikuwa. Ile kitambo. Watu wa kitambo wanatengeneza. Kama umejua hizo vitu nadhani umejua. Sasa kichwa nila inakaa hivyo. Na hii imekuwa hivi imeingia ndani hivi. Alafu hii imefura kidogo hii kama lollipop. Alafu hapa imekunjana kama chupa ya Guinness. Sasa wacha nikwambie. Wewe umesema Wambui amekufukuza. Wambui alikufukuza? Wangapi wanaoga bibi wawili? Wangapi wanaoga bibi watano, wa sita, wa 10? Solomon alikuwa na bibi 54 wives. Sasa wewe wacha nikuelezee. Ulisema ulikuwa na Dave. Tangu Dave apotee, I think ni 1 week. Ni message umetuonyesha, message ya tarehe 9, tarehe 12. Hiyo ilipata Dave hajapotea. Ndio maana ulikuwa unasema unaongeanga na Dave. Pesa alikuwa anakutumia watu mtoto wake, sio wewe. For your information. Sasa wacha nikwambie. Wachana Dave alone. Mimi hata kama watu wanasema ndio ya watu wawili usiingililie, mimi nakwambia wacha kusema ufala ati Dave is acting. Unajua my fans, kuna vitu zingine hata mtu akikwambia is acting, unafaa kukaa chini kufikiria huyu mama akili yake iko sawa. Akili yake iko sawa. Unafaa ufikirie sana. Ujiulize huyu mama akili yake iko sawa? Kwani hizo zako ndio real? Wacha nikuulize sasa. Hizo zako ndio real? Kama na act, hata wewe una act. So you are the most fool. You are the most fool. Lakini kuna vitu zingine ukikaa chini ukifikiria, ukasema muda nakwambia act, unafaa utoke mali huko na Mungu akuweke huku wing huku, weka wengine huku, na dakika kidogo uende hapo usimame watu mpemu charaza makofi huku, tena charaza makofi huku. Yaani unasema Dave is acting. Hiyo ni ufala in the highest order. Hiyo ni ufala in the highest order. Ufai kusema kitu kama hiyo. Manake Fred si mwende wazimu akose kazi zake zote. Kwani hata ile siku Fred alikuwa anaongea na wale polisi kwa simu, hadi wale polisi wakambetray. Hiyo ni acting ndio kwako wewe. Alafu natusi Fred wasema kama NDC akuja kushike. Fred usimjibu huyo. Huyo kazi yake ni rahisi. Hiyo tutaongea off camera. Tutaongea off camera. Don't worry Fred, tutaongea off camera. Yani Yeah, hata saa zingine nashindwa, sijui watu akili yao iko vipi. Yaani wale 100 men Dave amepanga kuact nayo. 100 men wale walikuwa wanataka kupiga Director J. Are you serious? Are you serious, Anita? Ati unasema wanatudanganya hapo, wanatukula pesa. Kwani zilikuwa pesa zako? Pumbafu. Pumbafu zako. Alafu unaongea na Jeremy ambaye mtu unalala na yeye. Si Jeremy unalala na nani ajui? Unalala na yeye. Jeremy yenyewe hata ana maelekeo. Kichwa inakaa kama matako ya elephant. Kichwa inakaa kama matako ya elephant. Jeremy. Kichwa yako inakaa kama matako ya elephant. Wewe wakati ulikuwa mganga pale Dave amekuwa kama wakati hey. Wewe Dave amekutafuta hadi Mombasa. Kwani wewe ulianza kukaa na Mombasa? Unajua kuna vitu zingine hata mtu ananiambia, wewe tulia tu Simeon, utajua ukweli pole pole. Ukweli gani? See, I don't want hiyo ukweli. Mimi so long nimejua Dave ako hai, nimejua Dave is working, Dave is helping jamii. Vitu anasema vitu anafanya ni ukweli. Mimi hiyo nitasema, nitasimama nayo ukweli hiyo. Dave anasema ndizo kweli, mpende, msipende, wale wanasema nitulie tutajua ukweli. Mimi hizo sijui. Kama mnasema sijui, Anita anasema sijui huyu msichana, sijui ni anti wa kiasi ni Dave, sijui nini. Kwani yule msichana Dave aliweka zile vitu kwa akili yake aseme? Eh? Hata wakati Dave hakuwa, Dave alikidnapiwa, akahojiwa na Wambo pale na DCI na Geoffrey. KDF Geoffrey pale. Yule msichana video alisema, kwani nani alijua? Wambo alijua, Fred alijua, Geoffrey alijua ya kwamba yule mama anafanya children trafficking. Nani alijua? Hata Dave mwenyewe sikusikia huyo Alisa akimwambia mimi nilizaa watoto wawili, yule mama akachukua kaenda nayo. Mimi nilijua, mimi sisi hatukujua. Wacha kutuletea ufala ya makasiriko, kasiriko peleka kwenu. Kasiriko peleka kwe. Enda ukae na mama yako na nyanya yako na wazazi na watu wa kwenu. Ukae huko wewe, sahau Dave. Wewe ndio mali unataka, ulikuwa unadhani atakufa. Ngo, hakufi. Wewe enda ukae huko. Leta huyu bwana yako tumcharaze. Leta huyu bwana yako ni describe, because I really know how to describe people. Na matiti kama chupa ya Guinness. Next time vaa full dress, ufunike hapa, manake hapa yako mtu akiona tu, mtu akiona anaweza sema ah, mimi hata heri nisioe. Kama wasichana wote wanakaa hivi, heri nisioe. Ati mtu anasema sijui Anita amependa Dave. Anita gani amependa Dave? Dave amependa Anita. Are you people serious? Are you people serious? Mimi hata nikisikia unasema useme bibi yangu amenipenda na nimepotea na nikarudi nikauacha hata haku nini? Haku participate. Do you think you sinamfukuza tu? Hata kama tulikuwa na yeye, hata kama tulikosana. Kwani kuzaa huyo mtoto mmoja ndio nini? Akae na huyo mtoto huko. Mtoto atakufika 18 atachagua na kana nani? Anaita kwende. Akwende. Hana hata sura. Mdomo mpua huku imekunjana hivi kama mapua ya snail. Imekunjana hivi, moja imeenda hivi, moja imekuwa hivi. Ati ambaye anaongea na Jeremy kwa simu, Jeremy ambaye analalana na yeye. Alafu acha nikuulize, unasema unakuanga na Dave hapo. My friend, huyo sio Dave. Ngo kwa ngole ama chukua picha ya Dave. Sasa unadhani unafanyia Dave anakufanyia hivi. Kumbe ni kwa ngole anakuongeza kisirani. Wewe utakufa. Utakufa. Hey, ngo kwa ngole amechukua picha ya senior Dave. Amechukua picha ya senior Dave kama hujui. Ndio hapo katikati na wewe, ukilala usiku wako na wewe, unasema ulikuwa na Dave. Sio Dave, pumbafu zako. Hiyo sio Dave. Swaini, hiyo sio Dave my friend. Mimi ukinijaribu, mimi usijui unijui vizuri, utajipata hapa Mombasa hapa na Mchumbi. Hapa hapa Indian Ocean utajipata. Na hujui utafika aje. Mimi ukinijaribu na kungoja unireply na kungoja tena, nitakufuatilia kabisa nisikie unaongelelea mimi kuhusu nini. Na ukinijaribu Mombasa na Mchumbi unapatikana huko. Ndio utajua Mombasa ni nini. Ndio utajua.
Mimi nakwambia ukweli. Jaribu. Jaribu. Jaribu kuongelelea Dave mbaya. Uliza Tom. Enda ulize Tom na Mark. Enda ulize Tom. Enda ulize Tom. Tom ni amenijua vizuri. Okay. Jeremy, wacha nikuelezee. Wewe ulikuwa unaroga watu hadi unageuka kinguni. Ilikuwa acting. Na macho inakaa kama half moon. Unajua ile moon ikiwa half hivi. Macho yako inakaa kama half moon. Huyu ni mtu kaile gani? Wewe kulala na Anita huko. Ukichoka kukulana, Anita lala na ngukwa ngole. Hiyo msituletee hapa puzi yenu bwana.